Na mwanamichezo, tuko hapa Jangwani yalipo makao makuu ya klabu ya Young Africans, na kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusu sherehe zao za ubingwa. Nasoro, kwema?
Kwema kabisa, si tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Niambie.
Kwanza hongereni kwa ubingwa wa tano mfululizo kwa Young Africans. Hapo jana mmesherekea, lakini sherehe sasa wapinzani wenu klabu ya Simba walizungumza kwamba jana ilikuwa ni kama mchaka mchaka, lakini leo hii wanafanya sherehe na wanapita hapa mitaa ya kwenu.
Ujue ukisema jana kulikuwa na mchaka mchaka, mtu anazungumza jana mchaka mchaka, basi mwambie huyu anaumwa ugonjwa wa ndazimu. Kwa sababu duniani hakuna klabu iliyofanya paredi kombe la FA zidi ya Simba. Na kama yupo utakuja kunichapa bakola. Hani ndio wanafanya vitu vya vituko na vitu vya ajabu. Duniani hakuna timu iliyofanya paredi kombe la FA, na duniani hakuna watu waliofanya paredi kwenye basi wachezaji wawe ndani hawaonekani dhidi ya Simba. Yanga inakwenda na mfumo wa kisasa. She wangu, umeona Real Madrid walivyochukua kombe, wachezaji walibaki kwenye basi la wazi, wanapita mitaani watu wanashangilia. Umewaona Mamelodi Sundowns walivyokuwa wanafanya paredi, walipanda gari la wazi, mashabiki wanashangilia. Tuliwaona PSG walipanda basi la wazi, mashabiki wanashangilia. Jana uliwaona Yanga Afrika, sawa, wamepanda basi la wazi, mashabiki wanashangilia. Tuwasubiri wao, na kama wakija na basi la wazi, basi wewe si upo hapa, mimi nitatembea uchi mpaka Mbagala. Yeah, nakwambia. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Yanga na Simba. Nimekuambia kuna utofauti akili ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, na kuna utofauti akili ya viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba. Akili za viongozi wa Simba wamefeli. Kawaulize wanafanya paredi la nini? Ubingwa wamechukua
Wanafanya paredi la ubingwa wa CRDB. Bila shaka jana ulikuwa busy sana
CRDB, kombe la nini? La shirikisho, ambaye kombe la watu waliochoka. Si ushaelewa? Yaani wanafanya paredi kombe la shirikisho, yaani lililoshirikishwa.
wakati ukizungumza hivyo kwamba wamechukua kombe la watu waliochoka. Azam FC wao wanataka kujikata, kwa maana wanadai kwamba jana wameonewa zaidi na walitakiwa kushinda jana.
Kwanza mimi namsifia sana Bakhresa kitu alichozungumza, na namwamini amekosea sehemu moja. Asiseme anaitoa Azam peke yake, aseme naye anajitoa kudhamini ligi kuu, labda kutanyoka. Si ushanielewa mpaka hapo?
Aha, hiyo hebu tufungulie kodi.
Kwa sababu ligi yetu Bakhresa ndo anaiblandi. Si ushanielewa? Ukitafuta nani ana blandi ni Bakhresa. Kwa sababu mdhamini anatoa milioni 1, milioni 100. Sawa, mdhamini anatoa milioni 100.
100.
Bakhresa anatoa milioni mingapi? 500. Kwa hiyo bingwa anachukua milioni ngapi? 600. Alafu unaendaje kuidhulumu timu yake?
Kwa maana jana wameonewa.
Wamedhulumiwa. Kombe la Muungano, yule refa Mkenya si alitoa penalti baada ya dakika ngapi? Si baada ya dakika 2 mechi ishe. Jana penalti Azam wamepata si baada ya dakika 2 mechi ishe.
Ndio.
Kwa nini kaogopa kwenda kutoa penalti? Kwa hiyo alienda kuchezesha mechi kwa maagizo. Kwa hiyo kitu alichoamua Bakhresa kuwa kutaka kuitoa timu yake kwenye mashindano. Mimi namwambia sio kuitoa timu peke yake, akitaka kuwanyoosha na ligi asizamini. Si ushanielewa mpaka hapo?
Ligi ya Sizamini.
Atoe TV, atoe udhamini, atoe timu yake afu tuwaone. Mimi namuunga mkono alichokiongea jana. Mimi namuunga mkono kile anachokiongea Bakhresa. Mimi kila siku nazungumza, nilizungumza kama shirikisho lingekuwa halina mapenzi na Simba, hawa marefa kwenda kuchezesha Simba hata nafasi ya pili asingechukua.
Kwa nini?
Mechi nyingi zilikuwa za mipango. Ukienda mechi ya Simba na Pamba, Simba kawapa amri Pamba wachezaji wawili wasicheze kusudi yeye ashinde. Shirikisho lipo, wamenyamaza kimya. Simba na Coast, wachezaji wawili Simba alifanya mipango wasicheze. Shirikisho lipo, limenyamaza kimya. Kwa hiyo mimi Bakhresa alipotoka kuongea, mimi kuna kitu kimoja tu kakikosea. Angesema sio anatoa timu, atoe na udhamini wake kwenye ligi.
Hii itakuwa ni sawa.
Ndio itakuwa sawa kabisa. Yaani atoke yeye, atoe na udhamini wake kwenye ligi. Yaani atoe matangazo, alafu tuwaone sasa hiyo mipango ataenda kuifanyia wapi? Sababu ligi kuja kuiangalia hali ni mbovu, kila siku watu wanalalamika marefa, na marefa sio wajui, wanapewa maagizo. Mechi za Simba nyingi watu wanazilalamikia. Mechi kibao wanazilalamikia. Ila wapo hawapewi, alafu Simba hawapewi adhabu.
Imefikia kiongozi wa Simba tena simfichi, naongea kabisa, Mkwabi ameenda kumpiga kamishina wa mchezaji Kigoma, mpaka leo kapewa adhabu gani?
Akampiga polisi. Kiongozi wa Simba alimpiga polisi Kigoma, hajaadhibiwa.
Hakuna. Haya, tunakuja Ahmed Ally kila siku anaongea maneno ya ovyo. Akiongea Ali alipewa adhabu hapo. Ahmed Ally kafungiwa na nani? Hakuna. Si ushaelewa? Mangungu kila siku anaongea ligi magumashi. Kumbe magumashi wanafanya wao. Mangungu kapewa adhabu gani?
Na juzi kamalizia Yanga mpata ubingwa.
Si ushaelewa? Kwa hiyo Bakhresa mimi namsifia sana alichokiamua.
Kabla alishawahi kusema kwenye vyombo vya habari Saudi TFF wana mbona hawakumwadhibu?
Sio awape muda, aondoe kila kitu.
Kila kitu.
Tushachoka mama tabia hii, tushachoka hii. Hii tabia haifai kwenye ligi yetu, watu washachoka. Inabidi tuambiane ukweli.
Lakini wao pia walishawahi kulalamika kwamba wanaonewa sana na waamuzi na wanatamani.
Hakuna mechi yoyote Simba alionewa. Mechi gani Simba akaonewa? Na Singida wamenyimwa magoli na Simba. Na Dodoma mipango. Haya, Simba mechi gani kaonewa yeye aseme? Kwa hiyo watu washawachoka. Na hii yote shirikisho analazimisha, yani Simba na yeye achukue kombe. Ndio shida ilipo. Yaani shida ipo shirikisho. Hata mimi wakiniambia marefa, mimi sikuelewa, mimi najua shida ipo shirikisho. Kipindi cha nyuma wanaongoza kina nani hao? Kabla ya Tenga. Hawa viongozi wote malalamiko yalikuwa hakuna. Hadi Tenga malalamiko haya hakuna. Kwa nini malalamiko watu wanalalamika kipindi cha Karia? Na yeye mwenyewe inabidi ajitathmini. Kwa nini watu wanalalamika sana kipindi chake? Sababu kipindi chake ndio kina kashifa nyingi.
Faini kila siku, tuzo hazitolewi,
Si ushaelewa? Wewe ukija kuangalia mwaka huu, yaani shirikisho wenyewe wamefungua biashara kwenye ligi yetu.
Faini kutoka 30 mpaka 100.
Chazi ya huu ameisha sahau kama alikuwa
Shirikisho wamefungua biashara ndani ya ligi yetu kwa sababu hela walizokusanya masaa 72 na hela aliyopata bingwa, yaani nyingi wamepata masaa 72 kuliko bingwa. Alafu ulize zile hela zimefanyika nini, watu hamna mpaka leo hawajui zile hela zimefanyika nini. Na wakati bingwa aliopita, watu msimu uliopita hawatumjui MVP, hakuna MVP, hakuna mfungaji bora, au akaondoka akaitia, yaani anaitia aibu ligi yetu kwa alipo.
tulichobaki
Sababu au akaondoka hapa mfungaji bora, lakini kaondoka hajapewa zawadi ya kiatu bora. Kwa hiyo au anaiongeaje ligi yetu? Kwa ligi yetu kila sehemu hakuna, yaani shirikisho ndio linaharibu ligi yetu hii. Inasikitisha sana.
Ukizungumza hivyo, Young Africans ndio timu mwathirika zaidi kwenye kupigwa fine, na ukizingatia
Za kuonewa. Yanga anapigwa faini za kuonewa.
mmekiuka masharti ya kutokutumia vyumba
Kwani kukiuka kaanza Yanga tu?
kanuni, mbona zinatumika upande mmoja?
Simba kukiuka. Simba sisi tunacheza wenyeji sisi Zanzibar. Kapita geti VVIP. Wewe ulisikia timu gani duniani imepita geti la VVIP? Umesikia wapi? Walikaa vyumbani? Hawakukaa. Na mashabiki walileta vurugu akapigwa milioni 10 tu.
Walitumia vyumba vya waandishi habari
Haya, mechi ya Dodoma Jiji na Simba, Simba hajafanya vurugu. So wamefanya vurugu, maana wamefanyaje? Kile kitendo kimejirudia. Wamepigwa bei gani? Milioni 5, imepanda imeshuka. Kwa nini Yanga alipotumia jumba la maajabu kapigwa milioni 30, karudia kapigwa milioni 100?
kwa sababu ya kosa la kujirudia.
Kwa hiyo Simba hajajirudia. Simba wao hawajajirudia, wamejirudia Yanga tu. Na ndio maana tumewaambia sisi tupo nyuma Bakhresa. Sisi tunamuunga mkono, tupo nyuma Bakhresa.
Mnamuunga mkono
Tushachoka hii ligi. Na mimi nawaambia tena, hili jana nimeongea na leo naongea tena. Wametupiga milioni 100, wamemuita Engineer Hersi na aende Mtine mtendaji wetu.
Andrew Mtine,
Yoyote watu mfungia ligi hatuchezi.
wameitwa kamati ya maadili.
Nimekuambiaje, wakimfungia engineer, wakimfungia Mtine, ligi ndio imeishia hapa.
Hamchezi.
Ya, na wataondoka madarakani. Sisi tukizima mziki mpaka waondoke. Sisi tunawapa salamu. Wanaanza wakimwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Sisi tunawasubiria.
Zimekuwa zikitoka kwamba Young Africans hatumii vyumba vya kubadilishia nguo kwa sababu ya kukutana na harufu kali.
kwa sababu wanaroga wapinzani, wanaroga
Na pengine unafikiria ni kwa nini mamlaka haijawahi kuthibitisha kwamba wamethibitisha kwamba hali ya hewa imekuwa mbaya zaidi?
sababu Simba waliroga uwanja wa Meja Jenerali aliyomaliza kucheza na Singida, ndio maana tumeenda kwenye jumba la maajabu.
Kuthibitisha. Kwani wewe Azam hujaona?
Wachezaji wa Azam kesho wako.
Azam dhidi
Azam kimwakuta nini? Zidi ya TRA.
Si wachezaji saba
walilazwa hospitali.
Na hatua gani
Walilazwa hospitali mpaka leo TRA wamechukuliwa hatua gani? Na ule mchezo kaucheza Simba. Kusudi Azam asiwe mtu wa pili.
Unafikiri kwa nini huwa hawatoi taarifa pengine kwa umma?
Nani?
TFF hawawezi
Mamlaka.
Sasa mamlaka hawatoi kwa sababu wanaotumia watu wao wanawatuma.
sababu wao
Laiti wangekuwa sio watu wao, wangewapa adhabu. Wewe mpaka leo swala la Azam kuna nani kaliongelea kumwagiwa dawa? Wewe umemsikia kuna mtu kaliongelea?
TFF hawajatoa adhabu.
Kwa hiyo Yanga ingie wachezaji wake waasilike kama Azam. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Shida ipo shirikisho. Ujue mashida tatizo lile lote.
Shida ipo shirikisho, wanatuongoza sio watu wa mpira.
Sio watu wa mpira.
Ya, wanatuongoza sio watu wa mpira. Wangekuwa watu wa mpira ya maneno yatokei. Mbona kipindi cha Tenga, nyuma ya Tenga, haya mambo yako hakuna?
Malinzi ya Malinzi.
Kipindi cha Malinzi mbona mambo haya yalikuwa hakuna? Kwa nini kipindi chake yeye kina shida? Ajitafakari mtu mzima.
Pengine unahitaji mabadiliko yakitokea makubwa ndani ya uongozi wa
Akishashindwa, hadi akiona kila siku unazungumziwa yeye na yeye ndo rais, aachie ngazi tu, sio lazima kung'ang'ania. Sio timu, sio shirikisho la babake hili. Hili shirikisho la Tanzania. Na mimi nawaomba TAKUKURU.
Cholo kesho unafungiwa.
Mimi nawaomba TAKUKURU. Hizi hela za masaa 72 zichunguzwe zinakwenda wapi? Mbona mpaka leo hatupewi hesabu yake? Asante.